Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya msimu wa pili simulizi Ndugu wa Mume. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo kulikuwa na kuvutana vutana kati ya Collins pamoja na Lali baada ya Lali kulalamikia sana Collins kwa kumpiga dadake mpaka kumwekea maramarama usoni. Na mwishoni kabisa alisema ona ilivyokuwa na maneno kama la kike hivi. Alikuwa amesema Collins mara baada ya kuona nani bwana Lali alikuwa anaongea sana juu ya kipigo cha dadake. Kilichoendelea basi tutakijua ndani ya sehemu ya 10. Wakati huo nitoe shukrani kwako wewe mdau ambaye ulikuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa simulizi. Asante kwako wewe uliyesikiliza kupitia SMX hapo, kwa kuwa najua ulilipia huko, lakini pia uliipata kwa njia ya WhatsApp, asante sana. Lakini pia mdau wetu wa nguvu ambaye umefuatilia kupitia YouTube channel Simulizi Mix, asante sana. Wewe ambaye una share, una like, una comment na umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, heshima kwako kwa sababu unafanya kazi kubwa pamoja nasi Simulizi Mix. Twende pamoja basi katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa. Nikumbushe tu kwamba ndani ya Simulizi Mix YouTube channel simulizi zetu zinapatikana nyingi tu, sio hii tu peke yake, zipo nyingi sana. Lakini SMX hapo simulizi mpya zinapatikana huko. Lakini kupitia 0677062012 WhatsApp pia unaweza kutucheki huko, tukaendelea kuwasiliana na kujulishana mengi yanayojiri katika simulizi mbalimbali zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Mtunzi wa simulizi heshima kwake Bibi Salma Rashid Ramadhan ambaye anapatikana kupitia 0676 168 548. Karibu sana sana tukamalizie simulizi yetu iitwayo Ndugu wa Mume. Ni nini tena Damiani? Ye baba anataka kupiga mwenzake tu hapa, alijibu Damian na kunyosha mikono yake akihitaji kupokelewa na mama yake. Umemfanyaje tena? Ye mimi nilimwambia tu kwamba mimi ni mweupe kama mdomo huo, mdomo huo, alizungumza Rali na kumsukuma kichwa. Auntie, aliita Damian na kujilaza kifuani mama yake. Mwacheni mwanangu. Kwani anaongelea maneno yenu eh? Twende kwa bibi yako, achana nao kabisa. Waliondoka na walipoingia tu ndani walikutana na Dr. Angel akiwa anamziba na mto Juliana. Ha? Alishangaa Damian na Risma alimwahi mwanae. Ndo hivyo, siku nyingine ukimwambia baba kuhusu maneno yangu atakupiga kweli. Dr. Angel alirudisha mto na Damian alitaka kuongea juu alichokiona. Risma alimfinya kidogo na kumfanya nyamaze. Ah, Angel, kumbe upo na mama hapa. Alijichekesha Risma na Angel naye alijichekesha. Ndiyo. Damian, msalimie bibi Embu. Damian alishuka chini na kumfuata Juliana. Auntie, bibi analia. Oh, itakuwa njaa labda eh. Ah ah. Alikataa Damian na Risma alimwahi. Kanitie babako, embu fanya haraka sana. Damian aliondoka na Risma alibaki akitazamana tu na Dr. Angel huku akizidi kuchekeana kinafiki. Atakuwa ameona au hajaona? Huyu Damian ataleta matatizo huyu. Alijizungumzisha Risma kisha akakaa miguuni mwa Juliana na kuanza kumfanyia massage. Baba, yule mdada kule ndani kamwekea bibi hivi mto usoni hadi bibi akawa analia. Collins alitoka resiresi na kuelekea chumbani kwa mama yake. Alifungua mlango na alimkuta Risma peke yake kwani Angel alikuwa ameshaondoka. Ni nini huyu mtoto kaniambia sijui bibi ame... Risma aliweka kidole chake mdomoni, alitaka Collins anyamaze na kumuonesha ishara kwamba kuna mtu mlangoni anawasikiliza. Mtoto mbea sana huyu jamani. Mama sijui ana tatizo gani, naona kwamba analia tu hapa. Ah, embu ngoja kwanza nimpigie daktari simu hapo kwa sababu Damian aliniambia kwamba bibi yake alikuwa analia tu nikashindwa kumuelewa. Collins alielekea mlangoni na Dr. Angel aliondoka na kujificha kiambazani. Hakajaona, hivyo inamaanisha kwamba hata mama yake hajaona. Alipomua na Collins alirudi ndani. Dada gani huyo ambaye alikuwa anamnyonga bibi? Yule mgeni yule. Amemwekea kabisa mto hapa hivi alafu akautoa akajifanya kwamba anampangusa pangusa mto akauweka kichwani. Anti kaona? Ndio. Tena akanifinya mimi wakati nilikuwa nataka kumuuliza. Resma aliingia ndani na Collins alimuuliza, nini kinaendelea? Ah, mama hayupo salama kule alipo. Tumrudishe tu chumbani kwetu tu, yule Angel nimemkuta eti akiwa anataka kumnyonga. Nani huyo? Aliuliza Rari. Anko, yule mdada yule kamnyonga bibi hadi akatoa machozi, alijibu Damian akimfuata. Resma alitazamana na Collins kisha Rari kwa pamoja. Ndio maana mimi nilikataa hata kumleta Robert hapa karibu na chumba chetu. Kuna kitu tu wanakiplani kukifanya hawa, alisema Collins na Risma alijibu. Ah, mimi sikujua eti. Sasa kwa nini wamfanyie hivyo mama? Tunafanyaje sasa? Aliuliza Rali na Collins alimtizama mwanae. Haka kakae kimya. We dogo, nikisikia siku unamwambia mtu mwingine tofauti na sisi, Yaani nitakuchapa na mikanda, si ndio? Ndio, alijibu Damian kwa upole. Unaona vile visu kule jikoni vile? Utanikata? Aliuliza Damian akiwa analia. Ndio, tena huo mdomo wako na ukata ole wako. Na mimi nitakutia ile pilipili inayowasha. Alikazia Lali na Damian alimtazama mama yake akiwa analia. Mimi nitakumwagia maji ya moto. Usimwambie mtu yote chochote, sawa eh? Haya, alijibu Damian na Collins alimvuta mwanae kisha akambusu shavuni. Usikwambie mtu yote, mtoto mzuri, sawa eh? Hautanikata? Sasa kwa nini kukate kama hautamwambia mtu yote ule chochote kile? Ukiona chochote unaniambia mimi, uncle au auntie. Sasa sana sana mimi hapa. Mimi si ndio babako? Ndio baba, nitakwambia kila kitu baba. Leo nimelalia manyunyu ya auntie. Alitabasamu Damian na Collins alitazama juu chini kisha akamuuliza, hivi kwa auntie yako ni manyunyu tu ambayo unaonaga, hujaonaga hata mguu wake pale eh? Aliuliza Collins. Manyunyu yake ni meupe na makubwa, ile siku sasa tufunika tukaona sisi wewe. Achana manyunyu yangu mpuuzi wewe. Aligomba Risma na kuinuka kisha kaondoka. Huyu dadangu huyu ana akili kweli yani. Kwa hiyo akamfulia mtoto manyonyo yake kabisa na yaone. Kamwombe anti msamaha. Amechukia na usiaongelee tena manyonyo yake. Damian alishuka na kutoka nje. Kwa hiyo inakuwaje bro? Aliuliza Lali. Hatuwezi kumhamisha mama pale kwa haraka haraka. Watajua kabisa wawili walimuona na sina wasiwasi na Risma, ila huyu anayeropoka ropoka huyu. Yaani kila saa manyonyo tu, huyu ndo ambaye nina mashaka naye sana huyu. Au tuwarudishe wote kijijini tuseme kwamba kule kuna dawa zimepatikana, mimi nitaenda nao kukaa nao kule. Nafikiri kwamba tuweke kamera chumba cha mama na kila mtu ajue kwamba tumeweka kamera. Ni sawa pia, alijibu Lali na Rins akamuuliza, au tuwarudishe kijijini eh? Damian akiwa ndani ya chumba cha bibi yake huku akiwa ameshikilia toi lake la bunduki. Yule mdada mbaya mbaya yule akija hapa kumkaba bibi yangu na mpiga malisasi dush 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 dush. Mimi ni askari wako na kulinda hapa bibi, sawa? Juliana alitabasamu na mlango uliguswa. Shh, useme kama nimejificha eh. Aliingia chini ya uvungu akiamini kwamba ni anti yake amekuja kumchukua kanywa uji. Ndio, nimeingia ndani hapa, hakuna ambaye kaniona. Nimekuwa makini Joshua. Ndio, namtia kidole gumba tu hapa alafu naondoka. Alichukua kidole cha Juliana na kukiweka wino kisha akakandamiza mkono wake kwenye karatasi mbili alizokuwa amekuja nazo. Mama, samani, mimi na mwanao tumepanga kuchukua hii nyumba ila usichokijua kwamba mwanao ni kwamba mali zote hizi zitakuwa za kwangu mimi. Sitamwachia hata moja. Alitabasamu Mage na kuondoka. Damian alitoka chini ya kitanda na kumkuta bibi yake akiwa analia. Naenda kumsemea kwa baba. Alitoka chumbani hapo akiwa na kibunduki chake. Anko, aliita baada ya kumwona Lali. Babangu yuko wapi? Mimi mwenyewe nimechelewa ila ndo ninaenda kazini, kwa hiyo hata sijui yani. Damian alienda mpaka sebuleni kisha akachukua simu yake mezani na kupiga. Baba, nakwambia kuna mwingine kamkata bibi kidole chake kina damu, yeye analia tu. Aliongea kwa nguvu na Risma alipita eneo lile. Nakuja, alijibu Collins haraka haraka. Unaongeje na simu kwa nguvu hivyo wewe? Anti, yule mwingine kamkata bibi kidole chake kina damu tu hapa. Twende. Risma alimshika mkono mwanae na kuelekea naye chumbani kwa mama mkwe wake. Ona hapa. Damian alionyesha kidole kilichokuwa na alama ya wino. Ni nani kafanya hivi? Mama mkubwa huyo. Maana alikuwa akitaja jina la baba mkubwa, amesema kwamba tunachukua mali zote alafu mimi nachukua zote na zinakuwa za kwangu. Lali alirudi ndani na kuuliza, amekatwa na nani? Hiyo ilikuwa ni baada ya kupokea simu kutoka Collins. Hajakatwa bana. Ni kuna karatasi zilikuwa zinahitaji saini yake. Nini hapo? Aliuliza Collins. Sio kwamba amekatwa bwana, kuna mtu kachukua tu saini ya kidole gumba chake. Upande mwingine, wewe umekaa tu kizembezembe hapo, ndio maana mwenzako anakupiku tu hapo. Muite na wewe baba, mkimbilie muombe hela, sio tu nakaa kizembe tu, yani kama sijui jitu gani hapa. Sasa mimi nikamwombe hela baba wa watu mimi? Kwanza baba kanikataza hata kukaa karibu naye. Na leo ananipeleka kwa dadangu, mimi sitaki kabisa kukaa hapa. Alijibu Pasco akimtizama shangazi yake. Yaani wewe mjinga mjinga tu kule, sijui yani umekaa tu sijui kama nani yani. Na wasiwasi wewe. Wewe sio wa kwetu, mamako atakuwa tunamjua babako wewe. Hayo maneno yako machafu machafu sema mtu wangu tena. Pasco, twende. Pasco alimshika babake mkono na kuondoka naye.
Penina alitazama simu yake na sasa alituma video moja kwa Madaraka aliyekuja nyumbani na message iliingia kwa Risma, ila kabla hajafungua Collins alifungua mlango na kuingia ndani ya chumba cha mama yake. Madaraka alishtuka baada ya kuona video ile na akitizama ni kama kuna mtu aliyemuona akirudi nyumbani. Baada ya kugundua kwamba hakuna aliyemuona, haraka haraka alitoka na kurudi ndani ya gari lake kisha akaipiga ile namba. Penina alitabasamu na kuweka magic voice ya mwanaume. Halo, unataka nini? Aliuliza Joshua. Wewe unafikiri kwamba nitataka nini kutoka kwako zaidi ya fedha tu? Aliuliza Penina, na Joshua alimuuliza tena. Kiasi gani unataka? Tusianze kuzungushana hapa. Chochote kitakachoweza kunifanya mimi nikae kimya tu kwa wiki mbili tatu hivi, tuma kwa namba hii. Alikata simu Penina na kuishia kucheka tu. Upande mwingine, vipi mbona na mabegi? Aliuliza Marobati. Niache, alijibu Risma kwa hasira na alisikia sauti ya juu ya Collins akifoka. Shika na hizi takataka zako nyingine na usije ukanyagisha kanyagio zako kwenye chumba changu tena. Usinipangie nakwambia. Tena nakwambia usinipangie, alijibu Risma akiwa anamtafuta Rali aliyejitokeza katika mchezo huo. Kuna nini tena jamani? Collins alitazamana na Risma kwa hasira bila yote kujibu chochote. Twende basi na tukaongee. Nani? Aliuliza Risma. Ndani kwa nani? Wewe si unampenda sana dadako? Basi asije kapulisha makanyago yake Elia hii, yani atafute maeneo mengine ya kuchezea na sio hapa. Ngoja kwanza nifunge mlango. Collins alifunga mlango na kuondoka na ufunguo wake. Kwani bro, nini shida? Si tuongee tu au? Sitaki mimi. Ongea na dadako hapo, alijibu Collins. Risma aliita Rali. Niache na wewe. Hujui kitu gani ambacho kimetokea hapa. Penina alitabasamu akiamini video yake ndio ambayo imemtenganisha Risma na Collins. Collins akiwa ndani ya gari lake alimpigia simu Rali. Vipi, mchezo umekaje huo? Kwani naelewa hata unachoniambia basi? Dadangu kagombana hapa na mumewe hata sielewi. Embu kata, nitakupigia baadaye. Alicheka Collins kisha akamwambia, uache simu on afu nisikilize hiyo. Sawa, alijibu Lali na kurudisha simu yake mfukoni. Risma, ni nini shida jamani? Mbona unalia sana wewe? Niache, alijibu Risma akiwa analia huku mabegi yake yakiwa pembeni. Auntie, aliita Damian na kumfuata mama yake kisha akamkalia. Baba mbaya eh. Sitamwambiaga tena vitu vyangu mimi. Nyamaza mwaya. Twende zetu tukakae kwa bibi. Risma alimkumbatia mwanae na kuzidi kulia. Huyu naye sasa maigizo si yameshaisha, mbona sana lia sasa? Utafikiri ni kweli? Alijiuliza Collins na Rali aliita. Dada Risma alipigwa kibao na hata Collins mwenyewe alisikia. Niache na wewe. Yaani na wewe ni wale wale tu yani. Ha? Alishangaa Rali na kujishika shavu lake. Sasa hii igizo ya kumpiga mwenzie kofi kaitolea wapi tena jamani? Alijiuliza Collins na kutega sikio lake kwa makini. Huyu Risma mpuzi sana huyu. Hichi kibao kimetokea wapi tena? Alijiuliza akiwa anamfuata kutaka kumpiga, ila aligundua kwamba simu iko on. Alirudi chumbani kwake kwa hasira kwelikweli na kuuliza, aise, hivi picha ya huyu mke wako hapa kunipiga kibao cha nguvu namna hii kaitolea wapi? We, usiniambie. Kwa hiyo kwa kupiga kibao? Aliuliza kisha mbega kabisa Collins. Ah, kanikutanisha na kibao cha uso, yani ndo nakuuliza hili igizo la kibao wapi tulipanga anipige mimi kibao? Labda ameamua kukazia tu igizo bana, alijibu Collins. Nakwambia naenda kumrudishia. We koma. Koma na mke wangu kabisa wewe, alijibu Collins na Rali alibaki akifyonza tu. Aise, ili igizo la kunipiga kibao hii, aise, kwa nini anaigiza nje ya maigizo bana? Lalie, aliita Dr. Angel akiingia chumbani kwake. Nini nini? Nini na wewe? Aliuliza kwa hasira sana. Chai tayari. Kwa hiyo kama tayari? Aliuliza kwa hasira na kufyonza. Namzibua mimi. Mambo mgombane nyie alafu mimi anipige kibao? Hainihusu. Yaani nampiga kabisa, nimeshakupa taarifa. Jitoe ufahamu uone, alijibu Collins. Sawa, namvunja na mguu. Achana na mkono ambao nimekwambia. Werali, aliita Collins na simu ilishakatwa. Huyu mpuzi unaye kichwa chake iko na chenga sana huyo. Alirudisha gari na kumpigia Risma simu. Halo, usifungulie huyo Rali mlango hapo, atakupiga kweli, amechukia hicho kibao ulichompiga hicho. Lakini si tulikuwa tunaigiza? Alijibu kwa kuuliza Risma. Hilo igizo la kumkata mwenzako kibao, nani alikwambia? Aliuliza Collins na Aliuliza Collins, na ghafla mlango uligongwa kwa nguvu. He, Mungu wangu. Huyu Lali ana kichani ni mbona ananigongea kwa nguvu namna hiyo? Ndio usifungue mlango sasa. Werisma, aliita Lali na kuzidi kugonga. Jamani Lali, huko kuna mgonjwa eti ujue. Alilalama Mama Robert. Amenipiga kibao cha nini huyu sasa? Ye akigombana na Collins mimi ndo ananipiga kisa hawezi kumpiga Collins au? Sasa na wewe unapambana mwanamke hivyo jamani, utafikiri mwanamume mwenzio? Aliuliza Madaraka. Akiwa mwanamke ndo anipige? Yeye agombane na bro huko alafu nimuulize mnagombana nini ndo anitandike mimi kibao hivyo nampiga. Werisma, aliita na kugonga kwa nguvu kweli kweli. Wewe jikute tu unaweza kumpiga mke wa mtu. Uone mmeo atakavyo kufurumusha hapo. Alizungumza Joshua na kupita zake. Hata kama ndo anipige? Alizidi kuuliza Lali na kugonga mlango kwa nguvu. Risma, na kwa taarifa yako Collins anakuja, ngoja akukute hapo mlangoni. Alijibu Risma na kumpigia simu Collins. Hebu sikia anavyoongea kwa nguvu hivyo, kwani si tulikuwa tunaigiza? Na yeye anaigiza, vumilia tu hivyo hivyo. Alijibu Collins na Risma alifyonza tu. Umemfyonza nani hivyo hapo sasa? Aliuliza Collins. We njoo bana wa. Nimekuuliza huo mfyonzo nani ambaye umemfyonza? Sio unajifanya eti njoo bana. Alafu kwanza nikija tu endelea kuigiza tu hivyo hivyo na kuchapa kibao kimoja safi sana. He, nimefanyaje? Umenifyonza. Alijibu Collins na kupiga honi kwenye gari lake akihitaji wa mbele yake aweze kumpisha. Ha, hata sija kufyonza bwana we. Mimi nimejifyonza zangu tu mwenyewe. Auntie, aliita Damian na kuanza kulia. Nini shida? Huyu wangu anagonga kwa nguvu bana. Alalama Damian na Collins alihitaji mwanae apewe simu. Baba, naam. Njoo nyumbani, huyu wangu atavunja mlango huko. Nakuja mwaya mwanangu eh. Haya, acha kulia. Damian alifuta machozi yake na Collins alizidi kuzungumza na mwanae. We Lali mbwa wewe, nakwambia unamwogopesha mtoto wangu, acha kugonga mlango kwa nguvu hivyo wewe. Lali aliondoka zake na Penina alibaki akicheka huko akiamini ya kuwa chanzo ni video ambayo alikuwa ameituma kwa Risma. Ila haina shida. Kama mmegombana pia ni heri kwangu. Sio lazima tu nipate pesa kote. Alizidi kujiaminisha hivyo, ila Albert kidogo alipatwa na shaka juu ya jambo lile lililokuwa linaendelea, kisha akataka kujua chanzo ni nini. Hivi hakaigizo unakaelewa? Alimtizama nduguye. Dr. Angel alicheka na kusema, kananivutia nikitazama hapa, nasubiri tu part 2 ya Collins akija atasimama upande gani, wa mkewe au bwashe wake? Ah, kweli katakuwa katamu. Lali alitoka nje akiwa na begi lake kubwa na hapo Collins alifika. Umempeleka hospitali gani? Nani? Si nikwambia kwamba unisaidie kumvunja huo mkono, bado tu hujafanya chochote? Bro, hapa uchague moja. Niondoke mimi abaki mkeo au aondoke mkeo nibaki mimi. Sasa hiyo ndo nini? Aliuliza Collins na kumshangaa Lali, na hapo ndipo aligundua kuwa Lali yuko na begi lake pembeni. Ni nini nafanya sasa? Aliuliza kwa sauti ndogo na Lali alimuuliza kwa nguvu. Nini nafanya? Yaani mkeo antandike likofi likubwa hivyo alafu nibaki tu hapa nasubiri nini? Aidha mimi au yeye. Collins alimtizama Lali usoni na Lali hakuwa hata na chembe ya utani usoni mwake. Niondoke au? Aliuliza Lali akiokota begi lake. Sasa unaenda wapi? Basi aende mkeo. Aende wapi sasa na umeshasema kwamba ni mke wangu? Aliuliza Collins akijibu swali la Lali. Kama hautaki basi samehaneni ndo nibaki hapa. Ndio wewe na dadako mnanipangia njama hizo mimi eh? Aliuliza Collins huku akitabasamu kwani alielewa ya kuwa mchezo bado unaendelea. Kwa hiyo niondoke? Lali aliokota begi lake na Collins aliishilia kufyonza tu. Usimsahau na wewe dadako sasa. Alimpisha na kuelekea zake chumbani. Bro, nitaenda kweli? Msalimie na baba mkwe wangu kumwambia kwamba nawapenda sana watoto wake, ila naona watoto wake wanampenda yeye zaidi. Lali aliachia kicheko na kumtazama Collins. Vipi, unarudi kwenu? Aliuliza Robert. Mimi? Hata Karisma akiachia siendi mahali, maana kaolewa Risma, sio mimi. Kwa hiyo akiachwa kaachwa yeye, sio mimi. Alijibu Lali na kuokota begi lake akaanza kurudi ndani. He, makubwa, alizungumza Robert na kuguna zake. Damian alitoka chumbani kwa bibi yake na kuelekea kwa babake. Resma alifunga mlango na kumtizama mamake mkwe. Alimkuta akiwa analia. Mama, hatujagombana, ni kwamba tu nimetafuta mbinu za kuja kukaa karibu na wewe.
Mimi na Collins wala hatuna ugomvi. Alimfuta mama yake mkwe machozi na kumwachia tabasamu. Simu yake iliita na Collins ndo alikuwa anapiga simu. Abe. Abe ndo nini? Sema halo. Na msuta nani hadi niseme halo? Aliuliza Risma na kuweka loudspeaker kisha akamwambia Juliana. Collins huyo. Kwa hiyo mimi kusema halo nimemchamba nani hapo? Aliuliza Linsi huku akimfungua mkando wa suruali mwanae aliyekuwa anataka kuelekea uani. Alafu huyo mtoto ndo umemkimbiza huku mimi nije nimtawaze, si ndio? Anasikia kupupu kwani? Ndio. Ye ameniambia kwamba anataka kwenda kwa baba. Angeniambia chooni mimi singempeleka mwenyewe, alijibu Risma. Haina shida. Kwa hiyo sasa mke wangu na kusikiliza. Leo mzigo naupataje sasa? Aliuliza Rinsi. Mzigo upi? Aliuliza Risma bila kumuelewa mmewe. Si huo mzigo ambao ulaga usiku usiku wa ise konda akiwa amesimama na dai nauli yake. Wewe, nimeweka loudspeaker eti mama nasikia. He, kwa hiyo akisikia si ndo anajua kwamba amezaa kidume cha mbegu. Saa 8 usiku inadai haki yake. Ila mke wangu we unambata laini jamani. We mbwa, nimeweka loudspeaker eti. Aling'aka Risma. Alafu kale ka slow motion kako kale ukiwa unakatikia konda wangu jamani. Ah, I say. Makario yako mbwa wewe. Risma alikata simu na kuitupa kitandani. Corinne alitazama simu yake kisha akaiweka pembeni na kumfuata mwanae chooni. Ha, mwanangu. Kamwite tu mama yako aise, aje akutawaze. Vitu vinanuka hivyo. Ah, anti yuko na bibi yeye bwana. Alafu yule ni mama yako eti. Kwa nini unakuwa unamuita anti? Aliuliza Collins. Ah, najisahau baba, alijibu Damian na kumaliza. Tumbo linauma sana. Kunya, kunya yote kabisa, tumbo litaacha kuuma. Sawa, alijibu Damian na Collins alitoka nje ya choo. Simu ya Collins iliita na aliguna kabla ya kupokea. Hello Collins, aliita Penina na kujichekesha. Tafadhali kama una muda leo tunaweza kuonana tena kama utaweza sasa hivi hapa chumbani kwangu na kusubiria. Sawa, hebu subiria kidogo maana Damian hapa yupo chooni nataka nimtawaze kwani mmeshagombana Madaraka tena? Aliuliza Rinsi. Hapana, nakuomba tu mara moja. Alizidi kusisitiza Penina na Rinsi alijibu sawa. Risma alishika simu yake na aliona video. Alihitaji kuifungua ila ghafla Juliana alipaliwa na kumfanya Risma aachie simu kisha akamfuata huku video chafu ikizidi kuplay tu kwenye simu yake. Collins aligonga chumba cha Penina kabla ya kuingia ndani na Penina alimruhusu. Alifungua mlango na kumkuta Penina akiwa amevalia kabuku tatuka kulalia kalikokuwa kamefika juu kabisa ya mwili wake na kitopu kilichokuwa wazi kuanzia chini ya manyonyo yake. Alirudi nje kisha akagonga mlango tena. Karibu, alinuka Penina na Collins alitizama nyuma kabla ya kuingia ndani na kuacha mlango wazi. Ndiyo, funga mlango basi. Alizungumza kwa madeko na kujishikashika kabukta kake. Wakati huo nao Madaraka alishuka ndani ya gari lake na kupiga hatua kuelekea ndani ya jumba lile kubwa. Penina alimpita Collins na kutaka kwenda kufunga mlango. Aise, Rinsi aliuwahi mlango kisha akamuuliza, umenitia nini? Nimekumisi sana Linsi mpenzi wangu, na najua tayari una ugomvi na Risma, hawezi kukupa kabisa, mimi nipo kwa ajili yako. Ah, nitole ujinga embu. Rinsi alianza kukwepa na Penina alilukia mdomoni mwa Collins. Risma aliita Madaraka kwa sauti ya juu iliyokuwa imejaa ukali ndani yake. Karisma! Aliita tena na kufanya nyumba nzima itikisike kwa ukali wa sauti yake. Collins na Penina waliachiana na wakati huo tayari nguo ya Collins ilikuwa na lipstick ya Penina. Kwa Madaraka, Risma wa nini sasa? Aliuliza akimfuata na Risma alitoka chumbani mwa mamake mkwe. Unaona huyu malaya wako huyu? Na kuuliza unamwona huyu mwanaume wako? Risma alimtizama Collins na kumuuliza Joshua, mwanaume gani? Nimekuta akiwa chumbani na Penina. Ona hii alama ya lipstick hapa. Kwa hiyo unamwambia nani? Na unasema kwamba ni mwanaume wa nani? Simjui mimi huyo kichaa. Tafuta tu wa kumwambia matatizo yake, sio mimi. Eh? Tena Madaraka, wakati mwingine tuheshimiane tafadhali. Mwambie mama yake huyo hapo au kaka yake huyo hapo, usinieleze matatizo ya watu wasiokuwa wananihusu mimi. Resma alifunga mlango. Baada tu ya kufunga alianza kulia. Aise, lakini mbona tunafanyana haya? Bwana mke wako kaniita mwenyewe. Tena umekuta mlango huko wazi, kama nilikuwa nafanya naye uchafu mlango ungeukuta wazi wewe? Sawa, wewe tu ndo mwanaume huko ndani. Sisi wengine wote mashoga tu, sawa baba. Endelea tu kuwala tu, ila Linsi nitakuonesha labda Karisma afe. Madaraka aliondoka na Lisa akamuuliza, Karisma kafanya nini sasa? Mkeo ndo mwenye matatizo na sio mimi. Alizidi kujitetea na watu wote pale ndani macho yalikuwa kwake.
Alirudi chumbani na kuanza kumpigia simu Risma ambaye bado alikuwa ameketi chini ya mlango tu akilia. Risma, pokea simu basi mke wangu jamani, kuelezee. Risma aliinuka na kuingia chooni kisha akaipokea akiwa analia. Mama Damian, we Collins, kwa nini unanifanyia mwenzako hivi lakini? Hata kama ni maigizo ndo uende huko ukabusiane naye? Naam, aliitikia Collins na Risma alizidi kulia tu. Mimi sitaki tena maigizo yako. Kwani si kila mtu anajua kwamba tayari tumegombana huko chumbani kwa Penina, umeenda kufuata nini tena? Mke wangu, Lali yeye ndo ambaye aliniambia kwamba nifanye hayo maigizo alafu yeye ataenda kumuita Madaraka. Lakini naapa kwamba sijamgusa hata kidogo, Mungu shahidi. Mimi sitaki tena maigizo. Maigizo gani hadi mnabusiana? Sijambusu jamani Risma. Na Lali amesema kwamba ameshaongea na wewe na umekubali. Sitaki mimi tena. Sijakubali chochote na sitaki kabisa mimi Collins, eh? Sawa mke wangu, nisamee. Na huyu Lali nitampiga. Kwa nini ananidanganya mimi? Aliuliza Collins. Nitampiga mwenyewe. Ngoja nimuone. Uone nitakavyokuwa nimemzibua kibao kingine tena. Risma alifuta machozi yake akaridhika kabisa ya kuwa lilikuwa ni igizo, sasa limeisha. Umeshanisamea malkia wangu? Ndiyo, alijibu Risma na Collins alimuuliza. Mlango umeacha wazi? Nataka niibe hapo niingie hapo mara moja tu nikukumbatie. Njoo, alijibu Risma na kutoka washroom kisha akafungua mlango. Risma alijifanya anapita na alipogundua kwamba hamna mtu aliyemuona aliingia ndani chap na kufunga mlango. Alimkumbatia Risma ambaye bado machozi hayakumwisha. Alivyomuona Collins ndivyo alizidi kulia kwa uchungu. Rins alimkumbatia zaidi na kumbusu mkewe kwenye nywele zake. Upande wa Joshua, usiniambie mimi wa ujinga, unamsainishaje kipuzi hivi? Huoni kidogo kilivyopinda? Nani ambaye anapindisha kasaini? Alifoka Joshua na Margaret mjibu. Nilifanya haraka haraka tu, labda ndo sababu. Haya, sasa hivi analala na Risma, utamsainishije tena? Nitamsainisha najua mimi. Makaratasi yako wapi? Aliuliza Joshua na kuongezea. Unajua kwamba kutengeneza hayo makaratasi yamegharimu kiasi gani? Au unaropoka tu? Samahani, sikujua na nilikuwa nikifanya haraka haraka. Alijitetea Mage na message nyingine iliingia tena kwenye simu ya Joshua. Alimtazama mkewe kiuoga kisha aligeuka upande mwingine. Ni nini hiyo unatazamia pembeni? Aliuliza Mage na kumsogelea Joshua kisha akamnyang'anya simu. Yaani mimi napambana tupate mali, wewe unapambana kufanya ufusika huku ndani. Ngoja kwanza nikuoneshe. Mage alitoka mbio mbio kuelekea chumba alipo Penina. We kahaba, Alimshika na kuanza kumvuta kwa nguvu nywele zake. Unapenda sana wanaume wa watu, si ndio wewe? Madaraka alifika na alishangaa varangati jingine tena, na safari hii bado mkewe alikuwa anahusishwa na kulala na mtu wa mwanaume mwingine. Mage alipasua chupa ya ua na katika hali ya kushangaza watu wengi waliokuwa pale alimchoma nayo Penina tumboni. Robert alifika muda huo, naye tukio la kushambuliwa kwa ndugu yake aliliona kwa macho yake mwenyewe, huku mama yake akidondoka chini na kuzimia. Penina, aliita Robert na mbio mbio alimfuata mdogo wake aliyekuwa chini tu na damu zilikuwa zikimtoka. Risma, mtoto asije huku, alisema Collins akiona tukio lile, na Risma alirudi akiwa anaita Damian. Naam, Damian aliitika kutoka chumbani huku akifinyanga macho yake, kwani bado alikuwa na usingizi isipokuwa aliamshwa na makelele. Twende huku mwanangu, eh. Alimshika mkono na kumuingiza chumbani kwa baba yake. Oya bro. Lali alitulia baada ya kumwona Robert akiwa amembeba dada yake Penina aliyepoteza fahamu kabisa huku damu zikizidi kumchuruzika. Pisha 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 pisha. Lali alisogea na kuwafungulia tu lango lote huku akizidi kuwashangaa. Mage aliondoka zake haraka haraka bila mtu yote kumuona, kwani aliondoka kwa kujificha. Mama Robert aliangua kilio baada ya kupokea taarifa za msiba wa binti yake Penina. Collins alibaki akimtazama tu kisha akarudisha macho yake kwa Robert. Alimtazama kaka yake na aliishiria mlangoni baada ya kupokea taarifa za msiba wa Penina. Collins alitoka na kumfuata ndugu yake. Umefanya nini? Robert alishika kichwa chake na kushusha mkono wake hadi nyuma ya shingo yake. Nimeshalala na Penina. Nani? Aliuliza Collins akimtazama kaka yake kwa umakini sana. Sasa kuna mtu alinitumia video wakati nikifanya mapenzi na Penina na alitaka nimlipe. Sasa nashangaa akatuma tena sasa nikiwa niko na Mage. Ndio Mage akachukua maamuzi ya kumdhuru Penina. Ila hiyo namba nimeifuatilia sasa ni ya Penina kwa sababu nilimpa mtu aisearch. Joshua alimtizama Collins na kumuuliza, Penina ndo alikutumia hizo video? Inamaanisha kwamba wakati mnafanya alikurekodi?
Aliuliza Collins. Huko nako Risma alikuwa ameshika simu yake na kuingia upande wa message. Hii namba rafu ni ya nani? Maana ilinitumia video hata sijaiona. Aliingia ndani ya uwanja wa message na kabla hajaiclick ile video simu ya Collins iliita. Hello. Vipi hali ya Penina? Kuna video ambayo umerushiwa kwako na namba ngeni huko? Aliuliza Collins. Ndio, alijibu Risma na kuendelea. Imerushwa sijui ni jana au juzi. Usije ukaifungua hiyo video. Risma, na kuomba sawa, usije ukaifungua. Ina nini kwani? Aliuliza Risma. Lali yuko wapi? Sijui, alijibu Risma. Toka nje mtafute mbwe. Risma alitoka nje na kuita Lali, Lali. Naam, aliitikia na kuja akiwa na maskari wawili. Wamekuja kumkamata Mage. Collins huyu hapa, ongea naye. Alijibu Risma na kumpatia simu. Hello bro, vipi? Huko nyumbani? Hii simu ya Risma si ndio eh? Aliuliza Collins kupata uhakika. Lali alitoa sikio na kuitazama. Ndio. Nikikata simu izime na ukae nayo usimpatie tena. Kuna nini tena kwani? Aliuliza Lali. Fanya hivyo nilivyosema. Haya, alijibu Lali kisha akaitoa simu sikioni mwake. Wakati huo nao Risma aligonga chumba cha Mage. Hafungui. Margaret, tumeshagonga sasa tunavunja mlango kama sheria inavyoturuhusu, alisema askari mmoja, kisha akarudi nyuma na kupiga teke mlango. Ulifunguka kwani ulikuwa hujafungwa. Waliingia ndani ya chumba kile na kwa hali walioikuta walijua kabisa kwamba Mage ameshakimbia. Lali aliingia na Risma alinyosha mkono wake kuhitaji apewe simu yake. Ah, bro kasema sikurudishie. Kwa nini? Aliuliza Risma, na maskari walitoa taarifa za kutoroka kwa mtuhumiwa. Baada ya dakika 10 Collins alirudi nyumbani kwa haraka haraka. Lali! Aliita kwa sauti kubwa na kuwakuta wakiwa wamekaa sebuleni. Lali! Aliita kwa sauti kubwa na kuwakuta wakiwa wamekaa sebuleni Lali, Risma, Dr. Angel na Albert. Simu iko wapi? Aliingia kwa swali hilo na Lali alitoa simu mfukoni kisha akamkabidhi. Penina anaendeleaje? Aliuliza Risma. Amekufa, alijibu Collins akichukua simu na haraka haraka akapanda ngazi huku akiwacha mdomo wazi. Amekufa? Aliuliza Lali kwa hamaki kweli kweli, akabaki kumtizama Collins. Kabla hawajapiga hatua mbili kwa ajili ya kumfuata Collins, lango kubwa lifunguliwa na liingia askari wawili. Naitwa Inspector Lukman, nitachukua maelezo mafupi tu pamoja na baadhi ya vitu vya marehemu. Rins alifunga mlango wa chumbani kisha akaelekea uwani, nako alifunga mlango kisha alikalia choo na kuingia upande wa message. Alikuta video na tayari ilikuwa imeshafunguliwa. Ina maana Risma ameshaiona sasa? Alijiuliza na kusema kama angeiona angeshaanza kulalamika kitambo tu huyo. Alijibu mwenyewe na kuiplay ile video. Collins aliitazama na kujitazama mwenyewe. Alifuta kisha akaenda kwenye trash nako akaifuta, na baada ya hapo alirudi kabisa na kuifresh simu. Alitoka uwani huku simu ikiwa iko mfukoni mwake. Auntie! Alipita na kukuta Damian akipigapiga mlango katika chumba cha bibi yake akihitaji afunguliwe. Collins alifungua mlango na Damian alimuuliza, "Mama yuko wapi?" Yuko nje, nini unataka? Aje tukae wote, alijibu Damian, na Rins alimwambia arudi ndani kisha akaufunga mlango. Nenda kule kwa mtoto, alimwambia Risma, na askari alimruhusu aende baada tu ya kuandika maelezo yake. Rins, simu yangu nitakupa, alijibu Collins, na Risma aliondoka kuelekea chumbani kwa ajili ya mwanae. Sawa, kwa hiyo ni tukio la kushtukiza tu kwa sababu hakukuwa na ugomvi baina yao. Ehe, ndugu wa karibu labda na muuaji? Alizidi kumuuliza swali Albert aliyejibu kwa umakini na ufasaha mkubwa sana. Okay, sawa. Tunashukuru kwa ushirikiano wako eh. Alijibu askari na kumpatia mwenzake taarifa ya kuwa ameshamaliza. Kwa kweli sijui maana baada ya kupokea taarifa za msiba kila mtu alipita njia yake, hata mkewe pia. Mkiniambia kwamba katoroka ndo nasikia hapa kwa mimi sielewi chochote kile. Sawa bwana Collins. Kwa hiyo familia yangu nataka kuihamisha hapa, na maanisha kwamba mke wangu, mama yangu pamoja na mtoto wangu, maana hiki kilichotokea hapa sitapenda mwanangu akione, ndo maana nimefungia ndani huko. Hapana, haina shida, ila mama yako yeye nadhani ndo hatujachukua maelezo yake. Anaumwa, alijibu Collins, na askari alizidi kuuliza ugonjwa gani? Koma. Askari alimtazama Collins kisha akamalizia swali la mwisho. Naweza kumuona? Upande wa Robert alitazama simu ya ndugu yake na alikuta video zile chafu. Alifumba macho yake na aliona ya kuwa mmoja alituma kwa Risma na nyingine alituma kwa Joshua. Risma hawezi kuwa wangu tena. Sasa nimeamini hilo kama jinsi dadangu alivyokuwa akiforce mahusiano na Collins na mwisho wa siku Ameambulia kifo tu. Alirestore simu ya dada yake kabla ya polisi kufika na kutaka wapewe, kwani nayo ilikuwa inapaswa kuwa kwenye chumba cha ushahidi. Alitoa na kuwapatia wakiwatizama. Mkuu, ameirestore. Toa betri. Haitoki. Mkamate na kumweka ndani. Robert aligeuzwa kisha akafungwa pingu. Ha, Mr. Kibana kuna kijijini. Ilikuwa ni sauti ya Risma kilalama. Sawa, ila Damian na mama wataenda. Lali aliita Collins na Lali dakia. Nina mambo mengi ya kufanya, siendi huko mimi. Collins aliwatizama kisha akatikisa kichwa ishara ya ndio na kwenda kumbeba mama yake. Alimuingiza ndani ya gari na mwanae alikuwa yuko nyuma yake. Haya, kwaherini. Na nisije nikaona pua zenu kule kijijini. Nitawapiga ni waue. Usijali, alijibu Risma kwa tabasamu, naye Lali alimwaga Collins aliyeingia ndani ya gari akiwa analalamika tu. Aliondoka na gari na Risma alitabasamu alipomtizama mdogo wake. Umeshamwambia baba? Ndio, alijibu Lali na Risma alizungumza. Litakuwa bonge moja la surprise kwa Collins. Risma alitabasamu na kumwambia, twende sasa. Tusubiri afike fike mbali kidogo, alijibu Lali. Yaani mtu unamwambia twende kijijini ukakae na mama yako mkwe na mtoto wako hataki, yeye anang'ania tu mjini. Poa bwana, haina shida. Rins akiwa njiani alifunga breki za gari kisha akasema, kama Penina alitumia Joshua na Risma hizo video, hii inamaanisha kwamba kwenye simu yake bado zipo. Hivyo lazima tu kwenye hii kesi Risma atajua tu kwamba ni video gani ambayo niliyokuwa nikimwambia kwamba sitazame. Oh shit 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 shit. Alipiga ngumi msteling wa gari na Damian alimuuliza kama yuko salama. Siko salama kabisa mwanangu. Mama yako akigundua hili ni kwamba anatuacha. Kwa nini? Aliuliza Damian na Lins alibaki mtazama mtoto wake. Kwa sababu hata nisamee tena. Umefanya nini? Alizidi kuuliza Damian. Collins alimtizama mwanae na kusha pumzi tu. Ndio ile sindano nilichoma ya sumu, hata maliza masaa atafariki tu. Hivyo atafia huko njiani na karatasi zile kwa ajili ya mali tayari ziko tayari. Lali alimsikia Dr. Angel akiongea na wakati huo Risma akiwa ndani ya taksi kumsubiri mdogo wake aliyesahau simu yake ndani. Ghafla simu ya Lali iliita na Dr. Angel alipogeuka alimuona Lali alianza kutimua mbio. Albert, Lali kasikia maongezi yetu na bado mpango wetu haujakamilika. Mkamate, alizungumza kwa sauti ya maki. Anakuja huko nje, alijibu Dr. Angel akizidi kumkimbiza Lali. Collins alipokea simu yake. Bro, mama kachomwa sindano ya sumu na Dr. Angel. Kabla hajamaliza maneno yake aligongwa na gari na kurushwa upande wa barabarani huku akifanya dereva aliyekuja mbele yake kukata kona na kwenda kugonga mti. Risma alisema kwa mshangao na Collins alibaki kusema, "Halo, halo." Lali akiwa chini damu nyingi zinamtoka kichwani huku akiyakumbuka maneno ya bibi. Niliona damu nyingi zikikutoka sana kichwani. Ndio, ni wewe. Alimtazama dada yake Risma aliyekuwa akija kwa kupiga ukunga na kelele za ajabu kweli kweli. Collins naye aliyakumbuka maneno ya bibi yake juu ya utabiri wa ajali ya Lali. Lali! Aliita Risma kwa sauti kubwa yenye uchungu ndani yake. Nako kwa Dr. Angel kilionekanika kicheko tu huku Albert akikimbiza gari barabarani na polisi wakiwa wako nyuma yake. Baba Karisma alipiga simu ya mwanae Lali na ilibaki ikiita tu. Mbona hapokei simu hiyo naye? Alikata na kutabasamu. Hapa nimeshaandaa kila kitu kama alivyosema ili Collins akija shangae tu. Lakini mbona simu yangu haipokelewi? Alipiga tena na ilipokelewa. Halo. Mwenye simu yuko wapi mtoto wangu? Mtoto wako amepata ajali mbaya sana hapa, amegongwa na gari mzee wangu. Yaani kichwa chake damu zinamvuja sana. Baba Risma alihisi mwili wake wote umepooza na kujikuta akikaa chini. Sema ndo najaribu kumwaisha hospitali hapa, pole sana mzee wangu. Wanampeleka hospitali ya taifa hapa, harakishi sana. Baba Risma alivaa marapa yake upande upande na kutoka residesi huku machozi yakiwa mengi sana kuliko hatua zake. Alitembea kwa kujikanyakanyaga na kujikuta akidondoka tu mara kwa mara. Alikaa chini sasa, aliamua kumpigia simu Collins. Halo, jamani mtoto wangu amekumbwa na nini tena? Mbona naambiwa kwamba damu zinamtoka? Hapana baba, hajaumia kivile, ni gari tu ambalo lilimpushi na kumsukumia barabarani, hivyo ana majeraha kidogo tu, sio sana, ila damu zinamtoka. Mpe basi niongee naye. Kazimia hapa, mwanao ni mwoga sana eti. Alijitetea Collins akicheka na kumuondoa wasiwasi babake na Lali. Ah, we achana nao vibaka wa mtaani bwana. Ni wezi tu hao, tena wanaweza hata kukuambia kwamba kazidiwa ili tu tume hela, kwani wamekwambia kwamba wanampeleka hospitali gani? Ya taifa, alijibu Baba Risma, na mpaka hapo alishaamini Collins kwamba hayupo karibu na mwanae.
Wanakuchanganya bwana, hata hajaumia kikubwa. Alipiga honi mfululizo na kutaka kupishwa njiani. Baba, baadaye ngoja kwanza nimwaye. Alikata simu na baki na Risma alitikisa kichwa na kuanza kulia. Rins alifika hospitalini na Risma naye alikuwa ametawaliwa na damu mwili mzima. Collins aliita Risma na kumfuata akiwa analia. Vipi? Wananiulia tena jamani mdogo wangu kama walivyomuua mama yangu mimi. Hafi bana. Embu mshike mtoto kwanza kakae naye pale. Risma alimbeba mwanae na Collins aliwakalisha kwenye kiti kisha akaita, "Dokta, nina mgonjwa wangu amechomwa sindano ya sumu alafu kuna mwingine naye ameingia sasa hivi hapa amepata ajali. Bado naendelea kushughulika naye, tunaweza kumuona huyo mgonjwa mwingine mwenye sumu mwilini?" Aliuliza dokta, na Risma aliinuka akambeba mwanae. Nani tena na sumu? Kaa hapo hapo nimekwambia, au twende embo, twende twende. Risma aliongozana na Collins hadi ndani ya gari na kumtoa mama yake. Dokta alitazama mishipa ya Juliana na alisema, sumu imeshaingia kwenye mishipa yake. Hebu fanya fast, leta kitanda. Manesi waleta kitanda haraka haraka na kumchukua Juliana. Rinsi, mama kafanyaje tena? Aliuliza Risma na kuanza kulia. Embu niletee simu hapo ndani ya gari. Risma alimshusha mtoto chini na Rinsi alifungua mlango wa nyuma ya gari kisha akamuingiza. Iko wapi? Aliuliza Risma. Unatafuta nje nje, si uingie ndani? Alizungumza Collins na Risma alivyoingia ndani ya gari tu Collins alichomoa ufunguo wa gari kisha akamfungia Risma na kuelekea zake hospitalini. We Collins! Aliita Risma akipiga piga kioo wala haikusaidia, kwani kadri alivyokuwa anazidi kupiga piga ndivyo nako Damian alivyokuwa anafungulia kilio. Albert alikamatwa na kupeleka kituo cha polisi kwa kipigo kikali sana. Na Joshua alikamatwa akitaka kuhama nchi kisha akapelekwa sehemu ya mahojiano. Kama mnavyoona yeye ndiye ambaye alinitumia mimi, sikujua hata kama kuna video ilikuwa inarekodiwa. Tunaelewa kilichokuleta hapa ni kujibu wapi alipo mkeo. Nani? Mage? Aliuliza, na askari alimtizama kisha akamshika kirungu chake na kumuuliza, nirudie swali langu au utanipa tu majibu? Kwa kweli sijui, labda tu tumuulize mdogo wake Madaraka. Sijui chochote. Maana kila unachoniambia hapa mimi kwangu ni kigeni kabisa. Kama alikuwa na mahusiano mengine huko sielewi. Sijui anajirekodi video mimi sijui. Kwa sababu niliishi naye kwa sababu ya kiapo nilichokula toka kanisani. Ila sikuwahi kula naye hata mara moja. Alitoa maelekezo yao Madaraka na mwisho aliuliza, nini kitamkuta dadangu? Kama atajisalimisha itakuwa ni heri kwake kuliko kukimbia kimbia. Nimekuja, alijibu Margaret, na askari mmoja alienda kumshika na kutaka kumfunga pingu. Mwache, ameshafika kituoni. Nimerudi kwa ajili ya mtoto wangu tu Pip, na sihitaji ateseke hapa duniani kwa kuitwa mtoto wa mama muuaji, ili hali mama yake nina uwezo kabisa wa kujitetea. Upande mwingine, tumejitahidi kadri tuwezavyo lakini tumempoteza. Dokta alitoa kauli hiyo na kumfanya Collins apepese macho yake kisha akamuuliza, unaongea na mimi? Huku akigeuka nyuma na kutizama kama kuna mtu aliyekuwa nyuma yake. Ndio, mamako mwili wake tayari ulishakuwa dhaifu, hivyo sumu imemwathiri sana kwa haraka zaidi. Kwa hiyo? Aliuliza Collins akiwa anahitaji maelezo zaidi, kwani hakuwa anaamini alichoambiwa wala kukielewa. Dokta, mapigo ya moyo ya mgonjwa yanashuka eti. Dokta, mapigo ya moyo ya mgonjwa yanashuka. Dokta alimwacha Lindsay pale akaelekea kwenye chumba cha Lali, huku nako Risma akizidisha maombi, na ndivyo ilivyokuwa babake pamoja na Damian. Wiki mbili zilipita huku kesi ya Mage ikizidi kunguruma mahakamani. Albert akihukumiwa miaka 30 kwa kosa la kutaka kuua mtu kwa kusudia pamoja na kushirikiana na ndugu yake katika kusababisha kifo cha Juliana. Dr. Angel akiwa ni wanted na polisi, kwani maelezo baina ya Rali na Collins yalirekodiwa na kuthibitisha hilo. Huku Madaraka akitoa kinyongo chake dhidi ya Collins na kukubali kwamba mwanamke aliyemuoa ndio alikuwa mwenye matatizo. Mama Robert pamoja na mwanae Robert wakiwa na mjukuu wao kuamua kuondoka kabisa nchini na kwenda nchi ya jirani, huku Mama Robert akijutia roho mbaya yake na uchu wake wa mali zilizosababisha kifo cha mtoto wake. Lali bado alibaki hospitalini akizidi kutengamaa na mwishowe Mage akahukumiwa kifungo cha miaka 7 kuua bila kukusudia. Kathe akiwa ndani ya magereza alimpokea Mage na kuwa marafiki sasa.
Joshua naye alifungwa miaka 5 kwa kosa la kugushi makaratasi na kutaka kujimilikisha mali. Na hii ni taarifa ya habari kutoka SMX Radio. Mwanamke aliyekuwa akitafutwa kwa kosa la kuhusika na mauaji ya mwanamama tajiri Juliana amekamatwa leo akijaribu kuvuka mpaka wa kutoka nje ya nchi. Ikumbuke kwamba Juliana alifariki kutokana na sumu iliyoingizwa ndani ya mwili wake. Rinsi, Risma, Damiana pamoja na babake Risma walizidi kukaa hospitali wakisubiri kutengamaa kwa rali. Mpaka kufikia hapo sina la ziada katika simulizi iitwayo Ndugu wa Mume. Naamini umeburudika na umejifunza mengi kupitia simulizi kwa mambo ambayo yamewakuta wengi wahusika katika simulizi. Shukrani ziende kwa Salma Rashid Ramadhan kwa utunzi wake bomba kabisa, lakini mimi pia Director Owen kwa kusimulia simulizi mwanzo mpaka mwisho. Bila kusahau wewe mdau wangu wa nguvu kabisa ambaye ulikuwa nami kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho. Mimi na wewe tukutane tena katika simulizi nyingine, kwa sababu Simulizi Mix Entertainment kazi yao ndo hii, kuandaa simulizi nyingi nyingi kweli kweli ambazo hizo zinapatikana kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini unazipata ki VIP, yani kibosi zaidi ndani ya SMX app. Bila kusahau kupitia 0677 062 012 unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp, kupiga au kutext na tukaweza kukuhudumia pia. Tukutane katika simulizi nyingine. Chao.